Leo tutajifunza njia mpya ya kujaza viboksi vya mashuka ya Kigoma. Hii ni boksi kama boksi ambayo tumezoea kama hii au hii, lakini hii badala kuchora vyumba vile kuvigawa vyumba, unachora boksi tu kama hii. Kwa jinsi ya kujaza, naomba tuende pamoja nionyeshe jinsi ya kujaza. Utapenyeza sindano wako chini kama unavyopenyeza, utakuja hapa ambao hii tutaigawa mara tatu. Hapa huu utakuwa ni mstari wa kwanza na wapi vyumba vitakuwa vitatu. Utapeleka hii juu hivi, utakuja chini, utapenyeza hapa, utakuja hivi, utapenyeza hapa, utakuja hivi ambao tutaigawa hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza chini. Tunataka tuje chini, kwa utapenyeza hapa, utakuja chini. Tunakuja huku ili tupate turudi hivi, utapenyeza hapa, tunakuja hapa tupate tuende juu, utapenyeza hivi, utapenyeza hivi. Huyu yuko chini, utapenyeza hivi aje juu. Baada ya hapo utapenyeza hivi, utarudi hivi. Ukirudi hivi utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza chini, utakuja hivi, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utakuja chini. Jinsi ya kujaza, utapenyeza hapa, utakuja hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa. Zile kona ambazo umeweka vile vijumba, kona kabisa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa. Na ndio maana nikasema humu huo unaacha nafasi kubwa ili wakati wa kuja kujaza iwe rahisi. Utapenyeza juu, utapenyeza na huu, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, Kisha uvibani sana, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza juu, utakuja chini. Naona ukivijaza vinavyokaa vizuri. Utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa. Na ndio maana nikasema usivibane. Unaona mimi nimevibana, vinanipa shida wakati wa kujaza. Utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, utapenyeza hapa, penyeza hapa. Hapa nimefanya ndogo, naona inavyopata shida. Ukifanya ndogo nyembamba, shida itakufika. Kijaza kinakuwa hivi, 1 2 3 4 5. Hapa tayari umeshajaza.